Wakati waziri wa mambo ya nje wa Ukraini anapokamilisha ziara yake ya hivi punde katika bara la Afrika, nchi yake inakabiliwa na tishio la mzozo wa kidiplomasia kwa kuwasaidia waasi wanaotaka kujitenga kaskazini mwa Mali kushambulia vikali mamluki wa Urusi wanajiita kama African Corps, zamani walijulikana kwamba Wagner, mwishoni mwa mwezi uliopita. Shambulio la kuvizia huko Tinzaouaten mnamo tarehe 27 Julai liliripotiwa kuwaua takriban wapiganaji 84 wa African Corps pamoja na wanajeshi 47 wa Mali. Shambulio hilo lilikuwa ni pigo kubwa dhidi ya kikosi hicho cha mamluki kilichokuwa kinaongozwa na marehemu Shugle, lakini sasa kinadhibitiwa na muundo rasmi wa amri ya ulinzi ya Urusi. Siku mbili tu baadaye, wanasema kwamba Yusuf, msemaji katika idara ya ujasusi ya kijeshi ya Kivu, alisema kwamba waasi wa kabila la Tuareg nchini Mali wamepokea taarifa muhimu na sio tu maarifa ambazo ziliwawezesha operesheni hiyo ya kijeshi yenye mafanikio dhidi ya wahalifu wa kivita wa Urusi. Wanasema ripoti zilizofuata zilirekodi na zilidokeza kwamba vikosi maalum vya Ukraini viliwafunza waasi hao kutumia ndege zisizo na rubani. Wanasema kwamba baadhi ya Waafrika wanasema hiki kilikuwa ni kisa kingine cha mataifa ya nje kutumia bara hili kama ni uwanja wa umwagaji damu kwa wapinzani wao wenyewe. Kama ilivyotabiriwa, utawala wa kijeshi nchini Mali pamoja na serikali ya washirika katika nchi ya jirani ya Niger zilijibu hatua hiyo kwa kusitisha uhusiano wa kidiplomasia pamoja na Kiev. Lakini jambo la kimsingi zaidi lilikuwa ni tamko la kambi ya kikanda Jamhuri ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi, yani ECOWAS, licha ya mvutano kati yake pamoja na utawala wa kijeshi nchini Mali, Niger pamoja na Burkina Faso zilikemea hatua hiyo ya Ukraini. Ilitangazwa kwamba haitakubaliana na uingiliaji wowote wa mataifa ya nje katika kanda hiyo, kwani hatua hiyo ni tishio kwa amani pamoja na usalama katika Afrika Magharibi, na kulaani vikali jaribio lolote linalolenga kuingiza eneo hilo katika makubaliano ya sasa ya kijiografia. Msimamo huo mkali huenda umetokana na mapendekezo kwamba baadhi ya wanamgambo wa kijihadi walijiunga na waasi wa Tuareg katika kuendeleza mashambulizi hayo. Wizara ya mambo ya nje ya Senegali iliwasilisha malalamiko yake kwa balozi wa Ukraini mjini Dakar baada ya kuchapisha video ya Facebook kuhusu maoni ya Bwana Yusov. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraini Kuleba wiki iliyopita alizuru mataifa ya Malawi, Zambia pamoja na Mauritius, lakini baada ya matamshi makali yaliyotolewa na ECOWAS pamoja na Senegali, sasa huenda akalazimika kushughulikia mzozo wa kidiplomasia ulioibuka kati ya nchi yake pamoja na Afrika Magharibi. Kile ambacho serikali kadhaa za Afrika hasa katika eneo la kusini katika jangwa la Sahara, hata zile ambazo kimya kimya hazina imani na Moscow, wanasema labda zitaiona kama ni ujio wa kigeni wa Kiev usio na manufaa, kinaweza kuondoa nia njema iliyokuzwa kwa bidii katika miaka miwili iliyopita kupitia diplomasia ya amani na Ukraini. Mamluki wa Wagner ambao sasa wamepewa jina rasmi la African Corps baada ya kuwekwa chini ya udhibiti wa serikali ya Urusi walikuwa wameongeza wafanyakazi wake mara mbili zaidi ya 2,000 nchini Mali katika kipindi cha miaka miwili tu iliyopita. Kwa hivyo basi, taarifa za mashambulizi ya Tiagrats zilikuja kama ni mshtuko, hasa ikizingatiwa kwamba jeshi la Mali pamoja na vikosi vya Wagner viliuteka mji wa Kidali ambako ni makao makuu ya waasi hao Novemba iliyopita. Tukio la Tinzaouaten limeashiria kurejea tena kwa mashambulizi ya kijihadi na hivi karibuni wakiungwa mkono na mshirika mpya. Video za Kiev vya kuhusika moja kwa moja zinathibitisha ni kwa kiasi gani kwamba nchi hiyo iko tayari kwenda ili kufikia malengo yake katika mapambano dhidi ya rais wa Urusi Putin zaidi ya uwanja wa vita wa nyumbani. Wanasema hii sio kwa mara ya kwanza kwa Ukraini kuingilia moja kwa moja operesheni za kijeshi za African Corps, yani Wagner.
Wa zamani katika bara la Afrika. Kuna uwezekano mkubwa kwamba mwezi Agosti na Septemba mwaka jana vikosi maalum vya Ukraini vilifanya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani nchini Sudani kwa ajili ya kuunga mkono utawala wa kijeshi unaoongozwa na Jenerali Abdel Fattah. Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa amekuwa akizozania mamlaka na washirika wake wa zamani wa RSF wanaoongozwa na Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo maarufu kama Hemedti, ambaye amesaidiwa na Wagner. Wanasema baadhi ya wachambuzi wa Ukraini kama vile Egrit Kidi, kamanda wa zamani katika kikosi cha Aidari cha Ukraini, anaonyesha kwamba uingiliaji kati ya kijeshi wa nchi yao katika bara la Afrika umeripotiwa sana kama ni suala la kulipiza kisasi baada ya majeshi ya Urusi kuvamia Februari mwaka wa 2022. Msemaji huyo amedai kuwa Kiev haina sera za Afrika lakini inaazimia kulipiza kisasi hatua za Urusi hususani katika kundi la Wagner. Lakini utawala wa rais wa Ukraine Zelensky huenda usione mambo kwa njia rahisi kama hivyo, kwani inajua kuwa mapambano dhidi ya Moscow hayafanyiki tu kwenye uwanja wa vita. Diplomasia pamoja na biashara ni mambo muhimu pia. Na mara tu baada ya uvamizi wa 2022 Kiev ililazimika kutilia maanani swala hilo hasa kuhusu Afrika. Katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa tarehe 2 Machi mwaka huo, ni nchi 28 pekee kati ya 54 za Afrika zilizopiga kura kulaani uvamizi huo, ingawa ni washirika wachache wa karibu wa Moscow waliopiga kura kuunga mkono hatua ya Urusi. Serikali kadhaa za Kiafrika ikiwa ni pamoja na baadhi kwa ujumla zilizochukuliwa kuwa zinaunga mkono mataifa ya Magharibi zilijizuia au hazikupiga kura kabisa. Lakini baada ya kuvamiwa na Urusi mwaka wa 2022, Kiev sasa imeamua kutafuta washirika wapya kwa kupanua wigo wake, ikilenga kujenga balozi 20 za katika mataifa ya Afrika pamoja na balozi ndogo 10 za ziada tayari zimetangazwa. Mnamo mwezi Aprili, Ukraini ilimtuma mjumbe maalum wa Mashariki ya Kati pamoja na Afrika katika mji wa Abidjan kufungua ubalozi nchini Ivory Coast. Na Kiev pia inapendekeza zaidi ya ushirikiano wa kidiplomasia. Nchi 8 za kusini katika jangwa la Sahara tayari zimenufaika na mpango wake wa msaada wa chakula pamoja na nafaka kutoka Ukraini. Pia inapanga kutoa msaada wa maendeleo, kuimarisha biashara ya pande mbili na kutoa nafasi zaidi ya vyuo vikuu kwa wanafunzi wa Kiafrika. Matukio ya kutatanisha ya kijeshi yanayolenga mamluki wa Urusi huenda yakahatarisha nia njema ya kidiplomasia pamoja na mapato ya kiuchumi ambayo Ukraini inatarajia kuyapata kutoka kwa mkakati wake wa msingi mpana wa kusini katika jangwa la Sahara.